Nini wewe?
Haya, anza tena. Na uongee na sauti, sauti yake haisikiki.
Weka sauti, angalia kamera.
Mi naitwa James,
Elezea tu vitu wazi.
Aha.
naishi pale Kitengela hapa Eview. So nimekuwa nikichukua gari za car hire, alafu naenda nafanya nao kazi ya wizi
Wapi?
pande ya Ukambani.
Usiniangalie, angalia kamera. Ehe.
Yeah, pande ya Ukambani.
Mhm.
Yeah.
Gari
Ukambani wapi?
Elezea town zote zile umekuwa ukifanya wizi.
mbuzi unapeleka wapi?
Aseme Ukambani wapi?
Ukambani, sema ni wapi na wapi? Ukambani wapi?
Ukambani side ya Malaa huko Joska.
Ukambani.
Mhm.
Yeah.
Aha.
So and then nikitoka hapo naenda Kiamaiko.
Mhm.
Aha.
Yeah.
Unauza.
Soko ndio Kiamaiko.
Unauza.
Yeah.
Mnakuwaga wangapi?
Tunakuanga watatu.
Mhm.
Ah, ingine majina?
Majina?
Mwingine anaitwa Sila,
Majina hata mbili kama unajua.
Anakuwa wapi?
Jackson Sila.
Na anakuwa wapi?
Jackson Sila anakuanga side ya Athi River.
Aha.
Alafu mwingine anaitwa Lydia.
Yes.
Yeah, Lydia Makini.
Aha.
Mhm.
Yeah.
Naye anakuwa?
Huyu anaishi pande ya Kisaju.
Aha.
Yeah.
Okay, na nani mwingine?
Ah, tunakuanga tu hivyo watatu.
Watatu.
Yeah.
Haya. Kuwapata tunaweza wapata aje hao?
Huyu Jackson Sila kuna biashara pale Athi River.
Mhm. Biashara gani?
Anafanya kazi gani?
Biashara ya butchery.
Ya butchery.
Buchari.
Yeah.
Buchari inaitwa aje?
Jina siwezi kumbuka jina.
Ah.
Huwezi kumbuka jina aje? Mtu mwenye mnafanya naye biashara.
Butchery inaitwaje?
Butchery ni ile ina jina, ni ile ya kioo tu hajai.
Mtu mwenye mnafanya naye biashara utakosa
Butchery iko wapi? Athi River wapi?
Naona njia ya kuingia primary hapo.
Mahali mlikuwa mmedump D.
Eh, hapo
Mahali mlikuwa mmedump D.
hapo ndio kwake.
Aha.
Yeah.
Okay. Hapo ndio mnapeleka mbuzi. Ama mbuzi inachinjwa inapelekwa.
Kidogo na ingine Kiamaiko.
Aha. Na wapi kwingine? Na Kisii mnataka kufanya nini?
Kisii ni shughuli zangu.
Ile wakati mlikuwa mmekunywa mafuta mkapotea.
Hata bwana ulipi hata mafuta.
Ule siku mlikunywa mafuta ulikuwa umefanya nini?
Hata mafuta ulipi. Kwa nini uweka gari mafuta na ulipi?
Kisii ni brother yangu nilikuwa nimempea hiyo gari akaenda akafanya hiyo kisa.
Ah.
Hata nilielezea Njoro.
Ah, ni wewe.
Si wewe.
Ni wewe.
Eh.
Ni wewe.
Ah, huyo ndugu yako anakuwa wapi?
Sisi sio wajinga.
Huyu ndugu yangu sasa ni huyo.
Na yesi
Ndugu yangu si ule mwenye alikuwa kwa sasa.
Ah.
Huyu sasa anaitwa Walter huyu.
Ah, huyu wote ni ndugu yako.
Eh, yeah.
real brother. Mnaiba na yeye?
Na hatuibangi naye.
Eh.
Yeye anafanya kazi ya kushonea pale town.
Eh.
Yeah.
Lakini msikuwa wezi wawili kwa familia moja.
Msiwe wezi wawili kwa familia.
Hata huyo baba anaisalia sana.
Hii siku mlichukua DJ mkakuja mkaitupa hapa.
Eh?
Yeah.
Mliiba wapi na wapi?
Mlikuwa mmeiba wapi na wapi?
Ilikuwa side ya Malaa.
Saidi ya Malaa.
Yeah.
Mlienda huko siku ngapi?
Ilikuwa ni siku moja. Siku moja and then hizo siku zingine ni ilikuwa Kisii.
Mkaenda kuiba Kisii.
Ilikuwa mazishi.
Eh.
Yeah.
So mbuzi moja mnauzaga pesa ngapi?
Mliiba mbuzi ngapi? Mliiba mbuzi ngapi DJ na DJ?
Ilikuwa ine.
Mbuzi nne.
Yeah.
Mkapeleka wapi?
Kiamaiko.
Kiamaiko. Mbuzi moja mnauza pesa ngapi?
6,000.
6,000.
Na wenye mnauzia wanajua ni sawizi.
Wanajua.
Wanajua. So ni connection tu.
Wanajua eh.
Okay.
Nimewambia kitu ni chain.
Hii ni chain.
Hii ni chain, hakuna biashara ingine.
Ah, okay. Mlikuwa mmeshikwa.
So leo alikuwa anaenda Tala.
Mlikuwa mmeshikwa, si ndio?
Leo ulikuwa unaenda wapi?
Mlikuwa mmeshikwa. Si ndio? Miezi ngapi ago?
Sahii ni mwezi wa 5.
Tangu mshiko, si ndio?
Yeah.
Alafu after mmeshikwa kuliendaje ndio mkatoka? Na mkatoka mkakuja tena mkaenda mkakuja tena kuchukua gari tena hapa kwetu na bado mkaendelea kuiba. Ehe, kulifanyika nini ndio mkaachiliwa?
Vile tulishikwa
Na nguvu bro. Eh.
tulipelekwa KBC police station.
Mhm.
From there tukakaa huko wiki 2, tukapelekwa kotini Kangundo.
Mhm.
From Kangundo ndio sasa tukashtakiwa na makosa tukapelekwa Machakos.
Pigia Joji simu, mwambie.
Mm.
Mueleze tu.
Shh. Mhm.
Eh, nyamazeni.
Ehe.
Pelekwa Machakos prison.
Machakos wapi?
Hatutaki mkusanyiko wa watu hapa.
Ehe.
Watu waende kwa zao bwana.
From there ndio sasa tukatoka na cash bill, bond, cash bill tulipewa bond ya 100 na cash bill ya 50.
Kama uko na shughuli wewe unaenda tu.
Ah, we bana. Ehe.
Tulipewa cash bill ya 50.
Ehe.
Yeah.
Mkaachiliwa.
Tulitoka na cash bill, kesi inaendelea.
Kesi inaendelea.
Yeah.
So kesi inaendelea na bado nyinyi mnaendelea kuiba mbuzi.
Yeah, kesi inaendelea iko kotini. Tarehe 23 hii mwezi ndio hearing.
Ati?
Tarehe 23 hii mwezi ndio hearing.
Ndio hearing.
Hii mwezi.
Yeah.
Aha.
Na sasa umeshikwa tena
Sasa umeshikwa kabla.
ukiiba. Na sasa leo sijui kama hata utaenda hiyo kotini.
Sasa wewe unaonaje?
Acha abenduke kidogo tu. Kata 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 kata.
Kata.